Kufuatia uamuzi huo, mgombea wa ACT Wazalendo ndugu Mohamed Ali Suleiman amekata rufaa kwa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa kufuata masharti ya kifungu namba 52(1) cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Usikilizaji wa rufaa hiyo, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar katika mkutano wake wa dharura ambapo watatu 2023, kikao kilichofanyika katika ofisi ya Tume ya Uchaguzi hapa Chake Chake Pemba, ilisikiliza rufaa mbili zilizowasilishwa na mgombea wa ACT Wazalendo kupinga uamuzi wa msimamizi wa uchaguzi kukataa kumteua kuwa mgombea kwa upande mmoja, lakini pia kwa upande mwingine kupinga uteuzi wa mgombea wa CCM ndugu Hamadi Hamis Hamadi uliofanywa na msimamizi wa jimbo la Mtambwe kwa madai kwamba hakuwa na sifa za kuteuliwa kuwa mgombea wa uchaguzi huo kwa mujibu wa sheria. Naomba nieleze sasa uamuzi wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Tume baada ya kusikiliza rufaa hizo ilitoa uamuzi ufuatao. Kuhusu rufaa ya kupinga uamuzi wa msimamizi wa uchaguzi kumtengua mgombea wa CCM ndugu Hamadi Hamis Hamadi kuwa mgombea kwa sababu ya kutokukamilisha fomu ya uteuzi katika kiambatisho cha fomu ya wadhamini ambayo ilijenga hoja kuwa taarifa zake haziwezi kumtambua mgombea chini ya kifungu namba 51(1)a. Tume imeamua kwamba msimamizi wa uchaguzi alishindwa kuzingatia kanuni ya 13(8) ya kanuni ya uchaguzi ya mwaka 2020 ambayo inamtaka msimamizi wa uchaguzi kuhakikisha kwamba fomu anayopokea iwe imejazwa kwa ukamilifu. Kwa kuwa msimamizi alishindwa kuzingatia matakwa ya kanuni hiyo, halikuwa kosa la mgombea. Kwa hivyo Tume ya Uchaguzi imetupilia mbali rufaa hiyo na kuthibitisha kuwa ndugu Hamad Hamis Hamadi anazo sifa za kugombea katika uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe kwa tiketi ya CCM. Lakini kuhusu rufaa ya kutoteuliwa kuwa mgombea wa ACT Wazalendo ndugu Mohamed Ali Suleiman kwa kutoa taarifa za uongo katika fomu za uteuzi chini ya kifungu cha 51(1)b, tume imebaini kuwa ushahidi uliowasilishwa kujenga hoja ya kutojitosheleza na hivyo imetengua uamuzi wa msimamizi wa uchaguzi wa kumteua ndugu Mohamed Ali Suleiman wa chama cha ACT Wazalendo kuwa mgombea wa uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe kupitia chama cha ACT Wazalendo. Aidha, uamuzi huo kama nilivyokueleza umefanywa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Alkadhalika, Mheshimiwa Mwenyekiti amesisitiza na kuwataka vyama vya siasa kufanya siasa zenye tija na kuacha kufanya siasa ambazo hazitaleta tija katika kuweza kuwaletea maendeleo wananchi wanaosubiri kuwapigia kura wagombea ambao wanawahitaji. Hivyo ameendelea kutoa wito tumalize uchaguzi wetu kwa salama na amani, kama tunavyojua kwamba kuna maisha baada ya uchaguzi wa jimbo la Mtambwe.
Majibu haya leo baada ya rufaa yetu tuliyokata kumkatia msimamizi wa uchaguzi jimbo la Mtambwe katika wilaya ya Wete, na tunashukuru kwa majibu yao mazuri na tunaichukulia positive, tunasema tunajiandaa kwa ajili ya kampeni hapo mbeleni. Lakini nichukue fursa hii pia kumshukuru wakili wangu kwa kulisimamia hili toka hatua ya awali mpaka limefikia hapa mwisho, na naamini kabisa tutakwenda vizuri hapo mbeleni katika mchakato wa kampeni kwa kujiandaa kwenda kwenye uchaguzi.
Tumepokea maamuzi ya tume, lakini tunayapokea, tunaenda kuyatafakari, kwa sababu bado tunaamini kwamba vipengele viko vimekiukwa. Tutajua njia gani ambayo tutakwenda, ama tutaenda kuzuia uchaguzi mahakamani, kwa sababu vielelezo tunavyo vyetu sisi. Tunashangaa vielelezo vyetu havikuwasilishwa, vielelezo vyetu havikuwasilishwa pale.